Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwenye Ijumaa nyingine ya wiki nyingine ambayo Mungu ametupa. Ninapenda nikukaribishe wewe ambaye upo online leo, ikiwa ni siku nyingine tena, nadhani tarehe 13 leo ya mwezi wa 12. Tumebakiza siku chache sana kuweza kumaliza mwaka. Yes, tarehe 13 mwezi wa 12, tumebakiza siku 17 tuweze kufunga mwaka, tuingie mwaka mwingine wa 2025. Ninaamini kuna mengi Mungu amefanya kwenye maisha yako, lakini bado Mungu anaendelea kufanya, kwa sababu Mungu kila siku kwetu sisi anafanya mambo makubwa. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwa maana Mungu habadiliki, lakini vitu anavyovifanya kwetu vinabadilika kila siku. Leo anakupa mkate, kesho atakupa maji, kesho atakupa divai, kesho atakupa uzima, kesho atakupa kazi, kesho atakupa mali. Ni Mungu yule yule, lakini kila siku kuna vitu vipya anafanya kwenye maisha yetu. Leo ninataka kuamini hata siku ya leo kuna watu ambao wanaenda kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Inawezekana ni muujiza wako wewe, ama muujiza wa ndugu yako, ama muujiza wa mtoto wako, ama muujiza wa mke wako. Kwa hiyo kuwa tayari, Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Kikubwa, fungua moyo wako ili yeye aweze kuingia. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Kwa hiyo yeyote atakayefungua ataingia. Yuko mlangoni tayari. Kwa hiyo swala sio ya wewe kumuita, tayari Mungu yuko mlangoni, anataka ufungue moyo. Na kufungua moyo ni kuwa tayari kupokea. Imani yako iamini. Anasema ukiwa na imani ndogo, imani yako ndio mlango wako. Kwa hiyo kadiri ambavyo unaamini kwamba leo ni siku yangu, leo kuna kitu kinaenda kufanyika, ndivyo ambavyo unamfungulia Mungu mlango. Na unapomfungulia Mungu mlango, anaingia. Anasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo kadiri ambavyo unasikia na kuamini ninachoenda kuongea, ndivyo ambavyo unafungua mlango kwa ulimwengu wa roho, kwa nguvu za Mungu ama Roho Mtakatifu kuweza kuingia kwako na kuleta mabadiliko. Na leo kuna vitu vingi Mungu anataka kufanya kupitia mtumishi wake Pastor Godfrey. Ninapenda nikualike popote ulipo unayetutazama kutokea mkoa wowote, inawezekana uko Dodoma, inawezekana Dodoma katikati ya nchi, inawezekana uko Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Same, huko popote ambapo upo, ama nje ya nchi, kupitia YouTube account yetu ya Reality of Christ Church Dodoma. Unaweza uka connect, mtumie mwingine link aweze kuconnect na sisi. Ninaamini Mungu anafanya vitu vikubwa. Ninaamini Mungu anaponya, ninaamini Mungu anafungua, ninaamini Mungu kuna kitu anakifanya kwa watoto wake. Kwa sababu hiyo, hakikisha unajiconnect na hiki kitu ambacho Mungu anataka kwenda kukifanya siku ya leo. Na connection ni wewe kuungamanisha moyo wako na kile ambacho kinaenda kutokea. Kwa sababu hiyo, share link, karibisha na wengine, waambie kipindi cha Usiku wa Badiliko kiko hewani muda huu. Kwa hiyo watu waweze kuitana tayari. Mtumishi anaenda kuanza. Na leo kuna kitu kikubwa ambacho naenda kuangalia, title nasema mikono iliyozongwa ama mikono iliyoshikiliwa ama mikono ambayo inaletewa ukakasi na adui. Kwa hiyo title nasema mikono iliyozongwa. Tunaenda kuangalia kitu kizuri ambacho Mungu anakitaka kufanya kwetu. Biblia inasema Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Ndivyo Biblia inatuambia, Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo baraka zake zimeambatana na mikono yetu. Mikono anayozungumzia Mungu sio mikono ya mwanadamu, kwa sababu kila mtu mwenye mkono anatakiwa abarikiwe, lakini anazungumzia baraka za rohoni ambazo kuna mikono ya rohoni. Kwa hiyo Mungu anapoachilia baraka, kuna mikono ya rohoni mbali na mikono hii ambayo tunaiona. Mikono yako ya rohoni ikiachiliwa, mikono yako mwilini inafanya kazi. Tunaposema Mungu abariki kazi ya mikono yetu, sio kazi ukishika kitu, unapokuwa unajibidisha, unapokuwa umemtanguliza Mungu kwenye kile unachokifanya, Mungu anaachilia baraka zake. Na kwa sababu gani tunamtanguliza Mungu? Tunamtanguliza Mungu kwa sababu adui siku zote anaendaga kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwenye baraka adui anataka kuzuia ama kuleta laana, anataka kusababisha usiweze kufanya kazi. Anasababishaje?
Anasababisha mikono yako iwe inazongwazongwa. How? Kivipi? Anailetea uvivu, anailetea hasara, anailetea kutokukubalika, analetea kutokutamani kufanya kazi. Ni kwa sababu gani? Anajua yeyote anayeweka mikono yake katika kazi, yeyote anayejibidisha na akimwamini Mungu, kuna baraka lazima zije. Hiyo ni principle katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema nitabariki. Kwa hiyo anaposema nitabariki ni lazima, it is a must. Lazima Mungu abariki kazi zako. Kwa hiyo anasubiria ufanye. Wakati wewe unataka kufanya, adui naye anakuzuia usifanye. Anazuiaje? Anaachilia nguvu za giza ziweze kusonga mikono yako, ziweze kukusababishia usitamani kukifanya unachokifanya. Anakuwekea ukomo, anakuwekea magonjwa, anakuwekea chuma ulete, anakuwekea kila hali ya disappointment, ili usiweze kufanya kazi na usiweze kuwa na matokeo ya kile ambacho unatamani kuwa nacho. Siku ya leo kuna vingi ambavyo Mungu anataka kufanya. Siku ya leo kuna kitu kikubwa Mungu anataka kukiachilia. Ni wewe kujiungamanisha, ni wewe kusema natamani, ni wewe kusema itakuwa, ni wewe kusema lazima itokee, ni wewe kusema lazima iwe, ni wewe kusema lazima hiki kitu kiende, ni wewe kusema lazima mikono yangu leo ifunguliwe, ni wewe kuweka shauku ya kusema chochote ambacho adui amenizuia kwa muda mrefu, chochote ambacho adui amekaa nacho kwa muda mrefu, leo kinaniachia, kwa sababu ni agizo la Mungu kubariki kazi za mikono yangu. Ni agizo la Mungu kunipa baraka, niweze kuenjoy, niweze kufurahia matunda ya kile ninachokifanya. Wengi tunawaona wanafanya sana kazi lakini hawakioni wanachokitafuta. Umri unazidi kwenda, maisha yanazidi kwenda, anachokifanya hakina matokeo na kile alichokuwa anakitegemea. Alisema nitalima nitapata mazao haya, lakini analima anapata kidogo kuliko kile alichokitegemea. Manake nini? Zile baraka nyingi azitakiwa kuzipata hazipati. Anapata kitu kidogo ambacho hakiwezi kumwezesha akapiga hatua kimaisha. Sasa unajashangaa huyu mtu ana bidii zote, analima, anapanda mbegu, anamwagilia, anafanya kila linalowezekana, ameleta wataalam, lakini kwenye matokeo yake ni madogo au hakuna kabisa. Swala sio jitihada, swala mikono yako inapokea baraka ama imezongwazongwa. Narudia tena, swala mikono yako imeshafunguliwa ili baraka za Mungu zipite, ama mikono yako bado imeshikiliwa na adui ili usiweze kupokea zile baraka. Na ninapozungumzia mikono sio ya mwilini, hatutakuona umefungwa mikono, hatutakuona unazongwazongwa mwilini, ila rohoni wakikutazama wanaona umeshazongwa, mikono yako imefungwa. Kwa hiyo leo ni kufungua kila aina ya mikono ambayo adui anaizongazonga. Tunapoenda kumalizia huu mwaka, shauku yangu na matamanio yangu kama mtumishi wa Mungu, nikikuona wewe unasogea, nikikuona wewe unapiga hatua, nikikuona wewe unachanua, nikikuona wewe unafanikiwa. Kwa siku ya leo tunaenda kuangalia kitu ambacho Mungu anataka kukiachilia, na ninaamini utabarikiwa sana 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 sana. Kuna kitu kikubwa Mungu anataka kukifunua kwako. Kwa hiyo karibisha watu ambao nadhani unawajua ni marafiki zako, wanajaribu kufanya vitu lakini havina matokeo, wanajaribu kulima hakuna matokeo, wana kazi lakini hawana matokeo, wana biashara lakini kila siku wanalia madeni, hasara, wana huduma lakini hizo huduma hazipigi hatua, ameokoka lakini maisha yake ya kiroho bado ni machanga. Yaani kwenye ulimwengu wa roho mtu ni mtoto. Hebu jaribu kumuita, kuna kitu ambacho leo Mungu anataka kukifungua siri. Na ukisoma kwenye Mwanzo, Mungu akamwambia Adam na Hawa, siku mtakayokula tunda hakika mtakufa. Lakini walipokula lile tunda, sio kwamba walikufa, waliendelea kuishi ya. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa akiwaangalia, anaona ni tayari ni watu waliokufa. Maanake hawapo katika kusudi la Mungu, hawapo katika Eden ya Mungu, hawapo katika mpango wa Mungu, wameshaondolewa. Kwa hiyo inawezekana kwenye ulimwengu wa roho wanavyokuona sivyo wanavyojiona. The same kwenye ulimwengu wa roho wanavyosema, kuna watu miguu imefungwa, kuna watu mikono imefungwa, kuna watu akili zimefungwa, kuna watu wanapoongea wamefungwa kwenye sanda, wako kwenye kaburi wamewekwa, lakini huku wanaishi na wanadhani kwamba wako sawa, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu haviko sawa. Sasa leo ninadili na kitu kimoja tu, mikono iliyofungwa.
Mikono iliyozongwa zongwa na adui ili usipokee baraka zako, ili mikono yako isiweze kufanya kazi. Ninaposema kufanya kazi kwamba ufanye kazi, isiweze kuleta matokeo unayotakiwa kuyapata. Kwa hiyo karibu sana siku ya leo tunapoenda kuanza, tunaenda, karibisha wengine, waambie jamani, karibuni. Kama kuna chochote ambacho umekuwa una struggle nacho, hakina matokeo kwako, hakina kile kitu unachotakiwa kukipata, muda umefika wa Mungu kuweza kukufungua. Hem, tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume 28, mstari wa kuanzia wa 3 mpaka wa 6. Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3. Hii ni historia ya Paulo alipokuwa anapelekwa Rumi, wakapata shida kwenye bahari, wakafika kwenye kisiwa kinaitwa Melita, kama unakumbuka historia. Wakati ametolewa kwao anaenda kushtakiwa, akapelekwa Rumi, baharini wakapata shida, alafu wakafika kwenye kisiwa kinaitwa Melita. Sasa kuna historia pale nzuri sana nataka tuiangalie. Mstari wa 3 Biblia inasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, yani akizunguka zunguka mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipofika katika kijiji kile cha Melita, watu waliwafadhili sana, wakawapa chakula, wakawapa kila kitu walichokuwa nakihitaji, na wakawa wanaota moto usiku. Sasa Paulo akaenda kukusanya mzigo wa kuni. Paulo akakusanya mzigo wa kuni. Alipokusanya mzigo wa kuni hakumuona nyoka, lakini nyoka alikuwa kajificha katikati ya ule mzigo wa kuni. Biblia inaposema mzigo wa kuni, maana yake anasema band of sticks, band of sticks it means ni nyingi, hazikuwa chache. Paulo ameenda amefanya kazi ya kutafuta kuni. Paulo ameenda amewekeza nguvu, amewekeza muda, amefanya research, tafiti, wapi kuni nzuri zinapatikana. Paulo amewekeza nguvu, mikono yake imeenda imekata kuni akazipakia. Katika kuzipakia, yawezekana alikiwa anatafuta kuni zingine, akaja nyoka mwenye sumu kali. Ukisoma Biblia zingine zinamwelezea huyu nyoka ni nyoka hatari, ni nyoka mkali, ni nyoka naye mwenye sumu. Paulo hakumtafuta nyoka, ila nyoka alijificha kwenye mzigo wa Paulo. Narudia tena, Paulo hakwenda kumtafuta nyoka, ila nyoka alienda kwenye kazi ya Paulo, kwenye kuni za Paulo, naye nyoka akajificha katikati ya zile kuni. Adui siku zote hakutafuti wewe, anatafuta kitu kilichoambatana na wewe. Adui akitaka kukuwini wewe, adui akitaka kukuangusha wewe, ataenda atapiga biashara yako, ataenda atakaa katikati ya ndoa yako, ataenda atakaa katikati ya afya yako, ataenda atakaa katikati ya kitu unachokifanya. Biblia inasema huyu nyoka akakaa kwenye ule mzigo wa kuni, na yeye akajiweka kama kuni. Kwa hiyo wakati Paulo anabeba kuni, bila kujua amebeba na nyoka. Wakati Paulo anabeba biashara, wakati Paulo anafanya biashara, wakati Paulo anaenda kazini, bila kujua katika hiyo kazi kuna nyoka pia mengi. Wakati Paulo anatafuta mtaji, anafungua duka, katika hilo duka kuna nyoka amekaa. Anajua kabisa huyu jamaa, hili duka nisipoingia mapema akasogea, huyu jamaa ana baraka. Ninachokifanya ni kwenda kushindana naye, zile baraka anatakiwa kuzipata asizipate. Adui siku zote anakuona kule unapotakiwa kufika, anakuona kule ambapo Mungu amekusudia ufike, anakuona kule ile njia ambayo unatakiwa kwenda. Anachokifanya ni kushindana na wewe mapema. Anaingiaga kipindi ambacho unaanza, naye anaingia.
Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, je, si mimi niliyewaita ninyi thenashara 12 na shetani akiwa katikati yenu? Shetani alijua mipango yote, akamweka ajenti wake katika watu waliokuwa wanachaguliwa wa kwanza. Shetani naye akamweka mtu wake. Shetani akamtafuta mtu wake, akajifanya naye ameokoka, akamweka hapo hapo. Adui anachokifanya siku zote, anapelekaga watu wake ama maagent wake mwanzoni kabisa. Adui anajua kabisa unatakiwa kuwa mtumishi mkubwa. Anachokifanya ili alete distraction baada ya miaka 10 huduma yako ikianza, anakuletea mke ambaye utaoa, ambayo huyo mke sio kusudi la Mungu. Adui anajua kabisa wewe utakuja kuwa una cheo kikubwa ofisini, utakuja kuwa mkurugenzi, utakuja kuwa waziri, utakuja kuwa rais. Anachokifanya adui, anajua kuna mbele unaenda, anakuletea mwanaume ambaye atakuwa ni kikwazo kwako. Katika kuanza pale unapokuwa ndio umejiandaa, wewe huoni picha ya miaka 10, huoni picha ya miaka 20. Adui anaiona ile picha kwa sababu tayari Mungu anaujua mwisho wako akiwa mwanzo. Adui naye anauchungulia, anaujua, anakupandikizia kitu ambacho kitakuletea distraction mbele. Unasema laiti ningejua nisingeolewa na huyu kaka, laiti ningejua nisingemuoa huyu mama. Ni kwa sababu gani? Unajua kabisa vitu unavyovifanya, yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kukupinga. Unajenga, yeye anabomoa. Unatafuta wateja, yeye ndo anawafukuza. Unaweka hiki, yeye ndo anaharibu. Yaani umesababisha kumleta mtu ambaye haukudhani kwenye maisha yako kama anaweza kugeuka. Lakini wakati mwanzoni mnaanza, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa mtu ana kila sababu nzuri awe kumuona ni mtu mzuri, lakini katika ulimwengu wa roho kuna sehemu adui alikuwa anakuvizia. Yuda alipoingia kwa Yesu hakuna mtu aliyedhania kwamba atamsaliti. Ndio maana hata Yesu aliposema kuna mmoja wenu atanisaliti, wote wakaangaliana, na wengine labda walidhani ni Petro, kwa sababu kuna muda Yesu alimnyoshea mkono akasema nenda shetani nyuma yangu, wakadhani ni yeye. Lakini kuna Yuda amemute, anawaangalia tu, kwa sababu tayari ni pando la adui lililopandwa kuanzia mwanzo. Na imagine Yuda huyo huyo amejipenyeza mpaka ikafika muda anapewa mikoba ya huduma. Angekuwa sio mwaminifu asingepewa. Maanake muda katika watu Yuda katika watu waliokuwa wana tabia njema, watu ambao walikuwa wanaonekana kama ni mfano, alikuwa ni Yuda. Pesa hatuwapagi watu ambao tunaona ni wajanja wajanja. Fedha tunapaga watu ambao tunaona ni decent, watu wenye hekima, wenye busara, watu ambao wanajua namna ya kutunza. The same ndicho kilichotokea kwa Yuda. Yuda akapewa kaunti ya huduma ya Yesu. And yet Yuda huyo huyo baada ya miaka 3 anakuja kuwa msaliti wa kwanza wa Yesu. Hakuiba hela, ila alikuja kufanya vitu vingine. Alikuja kumsaliti Yesu, alikuja kumuuza Yesu. Ni kwa sababu gani? Adui aliweka kitu chake. Kwenye historia hii ya Paulo, adui kipindi nyoka hakutokea wakiwa baharini, nyoka hakutokea walipokuwa Yerusalemu, nyoka hakutokea walipokuwa katika miji nyingine. Nyoka alitokea kipindi ambacho Paulo anasema sasa ngoja nianze kwenda kutafuta, sasa nikalete kuni, sasa nikakope mtaji, sasa nikafungue duka. Sasa pale kipindi ambapo umerelax, una malengo yako, una plani zako, hapo hapo adui anaingia. Biblia inasema amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka. Nyoka alipokuwepo amekaa kwenye mzigo, akasafiri na Paulo. Kwa hiyo kama Paulo alienda kutafuta kuni kilomita 5, nyoka na yeye alikaa kilomita 5. Cha ajabu, nyoka hakutoka kipindi chote Paulo amebeba mzigo wa kuni. Kipindi chote Paulo anatembea umbali kama ni mrefu, ametembea, nyoka hakutoka. Lakini yule nyoka haikumaanisha hayupo. Sikiza, ukiona hali imetulia haimaanishi adui sio kwamba hayupo. Ukiona ndoa yako ina amani haimaanishi adui hayupo. Ukiona biashara yako inaenda vizuri haimaanishi nyoka hayupo. Ukianza kuona vitu vyako vinaenda vizuri haimaanishi kwamba hayupo, ila kuna muda ukianza kuchokonoa ataanza kutoka. Unajua kuna watu kama hawajafanyiwa maombi hawawezi kuonaga madhara ya adui, lakini sio kwamba adui aishi kwenye maisha yao, sio kwamba adui atembee kwenye maisha yao. Kuna watu wasipoombewa hakuna kitu kinachoonekana, hakuna nguvu ya giza inayoonekana, lakini haimaanishi kwamba adui hayupo. Ninataka nikwambie adui ni mjanja sana. Adui anajificha kule chini kabisa, usiweze kumuona. Ataweza akatembea na wewe miaka na miaka, kama tu hujawasha moto Adui hawezi kuonekana. Na ndio maana nasema leo tunapoenda kuomba, kuna watu baada ya maombi ya leo ndio mtakapoona kwamba vitu mlivyokuwa mnafanya vilikuwa vinaharibika, sio kwa sababu wewe unaharibu, adui alikuwa anaharibu. Ametembea naye nyoka, inawezekana alienda mtaa wa sita kutafuta kuni, nyoka yupo. Inawezekana alienda porini kutafuta kuni, nyoka ametembea naye. Nyoka alijificha, alikuwa anamsubiria sehemu atakapolala aweze kuja kumgonga, amuue kirahisi. Biblia inasema walipopanda ngano yao, walipoenda kulala, adui akaja usiku walipokuwa wamelala. Kwa hiyo muda wote wanafanya kazi, adui alikuwa anawaangalia. Muda wote wanapanda ngano, adui alikuwa anawaangalia. Lakini adui hawezi kujitokeza waziwazi kama wewe uko macho. Adui anakufutaga sehemu ambapo umechoka ili aweze kuingia. Na ndio maana hata usiku, muda ambapo uharibifu mwingi unatokea katika ulimwengu wa roho, sio muda wa mchana, sio muda ukiwa active. Ule muda umechoka, umelala, ndipo adui anakuja. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kesheni msije mkaingia nini? Maana msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo wanajua kabisa majaribu hayaji kipindi unakesha, ila majaribu yanakuja kipindi umelala. Kipindi ambapo unasema ngoja nilale kidogo, nisiweze kuamka kusali, nisiweze kuamka kusoma neno la Mungu, nisiwe muda na Mungu, nimechoka sana. Kipindi unacholala ndipo yule nyoka anatokea. Nyoka hatokei kipindi una mahangaiko. Nyoka hatokei kipindi unachakalika, kwa sababu anajua utamuua. Nyoka anatokeaga kipindi umetulia. Huyu nyoka alisubiria Paulo afike nyumbani kwake, sehemu atakayolala, kwa sababu Paulo ni mtumishi wa Mungu. Pindi atakapolala atatoka katika zile kuni, atakuja atamuuma, na watu wakimtafuta yule nyoka hawatamuona, ila Paulo atakuwa amekufa. Siku zote mauti zinatufuataga kipindi ambacho tumerelax. Kuwa makini kipindi umefanikiwa, kuwa makini kipindi moyo wako unafurahi, kuwa makini kipindi ambacho una kila kitu, ndipo kipindi ambacho adui naye anaingia, anakusubiria tu upumzike kidogo, ufunge macho kidogo, aingie. Kipindi ambacho unasema kazi zimekutinga, hauwezi kuomba, ndio kipindi ambapo adui anakuvizia. Kipindi ambapo umetafuta hela sana, umezipata, umestarehe, ndipo kipindi adui anaanza kukuashia tamaa ndani yako. Zote hizo zinakuja kipindi ambacho umestarehe. Lakini kipindi una njaa, kipindi unatafuta, kipindi uko active, adui huwezi kumuona. Na ndio maana watu wengi hawaharibikiwi kipindi hawana kitu. Watu wengi wanaharibikiwa kipindi wamevipata vitu. Narudia tena, watu wengi wanaharibikiwa sio kipindi wanachotafuta. Watu wengi wanaharibikiwa kipindi ambacho wamestarehe, wametafuta fedha kwa miaka mingi, wamezipata, wanapata magonjwa, wamezipata, wanavamiwa, wamezipata, wanakufa, wamezipata, wanaacha watoto yatima. Lakini kipindi ambacho yuko maskini, kipindi cha kutafuta, huwezi kumuona adui. Adui huwezi kumuona kipindi ambacho una struggle shuleni ili uweze kufika sehemu unayotakiwa kufika. Huwezi ukamwona adui kwenye mitihani, kwenye wapi, uta struggle, utafaulu vizuri, utaajiriwa vizuri. Kipindi umestarehe sasa, useme Mungu asante, nianze kula faida ya mimi kusoma muda mrefu, nianze kusaidia wazazi, nianze kusaidia ndugu zangu. Hapo ndipo adui anajitokeza. Biblia inasema yule nyoka akajificha katikati ya kuni. Nyoka akaenda pamoja na Paulo. Nyoka akasafiri pamoja na Paulo. Nyoka akafika sehemu na yeye akatulia. Nyoka hana shida, kwa sababu nyoka anajua majira yako ni majira gani utakayokuwa umelala aweze kuja. Nyoka alivyojipenyeza kuingia kwenye mzigo, ndivyo hivyo hivyo atajipenyeza kutoka kwenye mzigo. Kwenye huo mzigo nyoka amejitengenezea njia yake ya kutokea. Kwenye hayo hayo maisha nyoka naye kuna namna alivyoingia ndivyo atakavyotoka. Atapekecha pekecha kwenye kuni mpaka aweze kukufikia. Sikiliza, nyoka hayuko interested na kuni. Nyoka yuko interested na aliyebeba kuni. Nyoka hakuwa after kuni, nyoka was after Paul. Yaani adui hayuko busy sana na biashara yako, adui yuko busy na wewe. Biashara inatumika tu uweze kupoteza focus. Adui hayuko busy sana na kazi yako, yuko sana kazi na wewe. Kazi ya adui ni kuchinja, kuua na kuharibu. Anataka kukuharibu wewe. Kwa hiyo vingine vinasababisha tu ni njia ya kuweza adui kupita kukufikia wewe. Adui hayuko so much interested na hivyo vitu, sababu hata yeye anaweza kuvitoa.
Adui yuko so much interested na wewe kwenye kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Adui anaweza akijua tu akikuharibu wewe, vingine huwezi kuvipata. Lakini unaweza ukawa navyo vyote afu ukawa kwake hana maana na wewe. Na ndio maana kuna watu ni matajiri lakini bado ni watu wa upande wa shetani. Kwa hiyo adui hayuko after vitu, adui yuko after wewe uliyebeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo vitu vinaweza vikatumika kama njia. Kuni ilitumika kama njia, lakini adui hayuko after kuni, hayuko kwa sababu ya kuni, hayuko kuziharibu kuni. Adui yupo kumharibu Paulo. Kwa hiyo adui anaweza akajificha kwenye biashara yako, lakini hayuko after biashara, yuko after wewe. Ukiona anaiharibu biashara ili moyo wako uweze kuumia, akupate wewe. Siku zote adui akileta uharibifu kwenye vitu ambavyo tunavyo, ujue kabisa anafanya hivyo ili akupate wewe. Adui anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa vyote. Kwa hiyo tayari anavyo. Kwa hiyo hayuko after vitu ambavyo anavyo. Adui hayuko after gari, adui hayuko after nyumba, adui hayuko after biashara, adui hayuko after kazi, ila anajua akiviharibu hivyo amekuharibu wewe, kwa sababu hivyo vitu vipo na unavipata. Lakini kuna kitu adui anakiwinda, anawinda mahusiano yako wewe na Mungu. Anachokitaka ni kuharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Ukiona adui analeta magonjwa, adui yuko after magonjwa, adui yuko after wewe. Anajua akikuletea magonjwa utaomba hujapona, moyo wako utazimia. Ulikuwa una nguvu ya kuomba, hautaomba. Maana yake anachokitaka ni kuharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Na siku zote wapendwa, tukijua kwamba adui kazi yake ni kutuharibu sisi, sio kuharibu vitu tulivyokuwa navyo, hautakuwa after vitu. Ndio maana hata akivichukua, hakikisha moyo wako hautoki kwa Mungu. Ayubu akachukuliwa kila kitu, mpaka mke wake anamwambia mkufuru Mungu aweze kufa, akasema sitoweza. Adui alichukua watoto, adui alichukua mali, mifugo, akachukua mke, akachukua kila kitu ili kuharibu mahusiano na nani? Ya Ayubu na Mungu. Kwa hiyo vitu vingine vyote vinavyotumika ni njia ya adui kutupata sisi kwa urahisi, njia ya adui kutufikia sisi ili aweze kuleta uharibifu. Na ukiweza kujua siri hii, hakikisha vitu visiwe sababu ya wewe kuwa connected na Mungu. Narudia tena, hakikisha mali isiwe sababu ya wewe kuwa karibu na Mungu. Ndio maana useme njoo kwa Mungu ili uweze kupata gari. Je, ukipata gari mahusiano yako na Mungu yatakufa, yataongezeka? Mungu hayuko after vitu, Mungu yuko after wewe. Mungu yupo kukutafuta wewe. Mungu yupo kukupata wewe. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yako na Mungu hayajengwi kwenye vitu, yanajengwa kati ya wewe, moyo wako, roho yako na Mungu zinakuwa connected. Kwa sababu kama unavitaka vitu, adui anaweza akakupa vitu, endi yetu usimwabudu Mungu. Mungu anaweza akakupa vitu, kumbe moyo wako ulikuwa kwenye vitu, sio vitu, sio Mungu, na bado adui akakupiga. Kwa hiyo adui alipoingia kwenye kuni, adui hakuwa anavitaka kuni. Kuni inawezekana ikawa ni biashara yako, kuni inawezekana ikawa ni kazi yako, kuni inawezekana ikawa ni ndoa yako, kuni inawezekana ni shamba lako, kuni ni chochote ambacho unaenda kukifanyia kazi. Adui anaweza akajipenyeza akaingia huko ndani, lakini swala sio hivyo vitu adui. Ukiona adui anaharibu, ujue anaharibu ili akupate wewe. Ama hivyo vitu vinatakiwa kutumika kama njia ya adui kuja na kukupata. Ukisoma Biblia inasema adui akakaa katikati ya kuni, kwenye mzigo wa kuni. Kuna kitu kikatokea. Biblia inasema akakusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, akasafiri nao. Kuna sehemu Paulo akafika. Paulo hakuchukua ule mzigo wa kuni akaenda nao nyumbani. Paulo alichukua ule mzigo wa kuni akauleta motoni. Unapokuwa na biashara yako, unapokuwa na kazi, unapokuwa na ndoa, unaipelekaga wapi? Unaipelekaga nyumbani ama unaipelekaga madhabahuni? Sehemu ambapo anaposema kuna moto, moto siku zote unawaka katika madhabahu ya Mungu. Moto unawaka katika sehemu ambapo Mungu ameweka jina lake, ameweka nguvu zake. Unapokuwa una chochote Mungu amekubariki nacho, wapi unakipeleka? Wapi unakiconnect iko kitu? Kwa sababu connection ya iko kitu ndicho kitadetermine nguvu ambayo itaweza kuzalishwa ili Mungu aendelee kukiwinda. Sikiliza, kama Paulo angefanya mistake akachukua mzigo wa kuni akaenda nao nyumbani, yule nyoka asingeungua. Kwa Kwa hiyo nyoka angekaa angemgonga Paulo, lakini Paulo aliuchukua mzigo wa kuni akauleta motoni. Alipouleta motoni, ule moto ukawasha zile kuni, na yule nyoka akashindwa kukaa katikati ya kuni, akatoka. Unapokuwa na kitu ambacho Mungu amekupa ama umekitafuta, wapi unakipeleka? Madhabahu gani unaikabidhi? Je, hiyo madhabahu inawaka moto? Hiyo madhabahu inachochea nguvu ya Mungu? Hiyo madhabahu inamhubiri Mungu? Wapi unapeleka kuni zako? Kuni zako ni wapi zinaendaga kuwashwa moto? Kuni zako ni wapi zinapokelewa? Kwa sababu ina determine wingi wa moto kusababisha nyoka aliyekaa katikati ya kuni aweze kutoka. Manake ule moto ungekuwa ni mdogo, bado nyoka asingetoka. Manake moto ulikuwa ni mkali, ambapo ulisababisha zile kuni zikaweza kuadapt ule moto, zikaweza kuungua kwa sababu ya makali, alafu nyoka ndani akaona kabisa anakufa. Nyoka hawezi kutoka kama moto nje ni mchache. Narudia tena, nyoka hawezi kutoka ila moto wa nje uwe mkali mpaka uunguze kuni ambazo zimezunguka, ili na yeye ndani aweze kuchoma. Nasema nguvu za giza haziwezi kumtoka mtu mpaka moto wa Roho Mtakatifu umeweza kumchoma huyo mtu, na yule nyoka ndani au nguvu ya giza ndani iweze kuona mwili wote unawaka moto na yeye ndani anaungua, ndipo anapotoka. Tunapokuwa tunaombea watu, tunasemaga ninawasha, ninaruhusu moto wa Roho Mtakatifu, the consuming fire of the Holy Spirit. Tunapoachilia moto wa Roho Mtakatifu, huyu mtu anaanza kuona kama anaungua mwili wake. Hizo ni kuni. Anapokuwa anaungua, kitu kilichopo ndani yake hakiwezi kukaa, kwa sababu huo moto sio wa kibinadamu, kwa sababu tunapotamka ni maneno, lakini katika ulimwengu wa roho ni moto unawakaga. Yule mtu anasema ninaungua, ninaungua, ninaungua. Unaunguaje? Lakini tukikuangalia kwa damu na macho hatuoni unaungua. Maanake kuna moto usioonekana wa rohoni ambapo unaunguza vitu vya rohoni, na vikiungua, ile roho ambayo iko ndani yako ambayo ni nyoka haiwezi kukaa, lazima itatoka. Kwa hiyo ina determine anayewasha moto ana nguvu kiasi gani cha moto. Moto unaowashwa una makali kiasi gani ili uweze kuteketeza nyoka ambayo yuko ndani. Kwa hiyo inawezekana nyoka akaja kwenye moto, lakini kama moto ni mdogo nyoka hatoki. Lakini kama moto ni mkali lazima nyoka atatoka. Na ndio maana kuna wengi inawezekana wanaenda makanisani lakini bado wana nguvu za giza. Maana yake katika moto wa hilo kanisa moto wake ni mdogo. Na kuna wengine wanaenda kanisani, akiingia kwenye maombi lazima nguvu za giza ziweze kupiga kelele. Ni kwa sababu gani? Katika hilo kanisa kuna moto unaowaka unaoteketeza. Kwa hiyo angalia unapoenda kupeleka roho yako ni sehemu ambapo kuna waka moto ama kuwaki moto, kwa sababu otherwise nyoka alikaa ndani hawezi kutoka. Biblia inasema nyoka alipouona ule moto, Biblia inasema wakaweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto. Nyoka akatoka kwa sababu ya ule moto. Hakikisha siku zote unaomba mpaka nguvu za giza zinakuachia. Hakikisha siku zote haufanyi vitu vya kawaida, unafanya vitu ambavyo vinasababisha nguvu ya giza ikuachie. Usikubali kuwa Mkristo wa kawaida. Usikubali kuwa Mkristo wa mapokeo. Usikubali kuwa Mkristo wa kwenda kanisani kila Jumapili na kurudi. Usikubali kuwa Mkristo ambaye hauoni nguvu ya Mungu. Hakikisha ukimpenda Mungu, mpende Mungu na nguvu zake. Ukimpenda Yesu, mpende Yesu na nguvu zake. Ukimpenda Roho Mtakatifu, mpende Roho Mtakatifu na nguvu zake. Ukimpenda Baba, mpende Baba na nguvu zake, kwa sababu katika nguvu zake ndipo moto unapowaka. Unaweza ukasali na kwambia miaka 30, miaka 40 umeokoka, lakini sehemu ulipo hakuna moto, unaendelea kupoa kila siku na nyoka anazidi kulifanya uharibifu ndani yako. Biashara yako hakikisha unaiungamanisha kwenye madhabahu inayowaka moto. Kazi yako hakikisha unaiungamanisha kwenye madhabahu inayowaka moto, kwa sababu yawezekana ndani ya hiyo ofisi kuna nyoka anayeleta madhara. Inawezekana bosi wako ni nyoka, inawezekana wafanyakazi wenzako ni nyoka, inawezekana wao wanaenda kwa waganga wanaleta nguvu za giza. Naposema nyoka, sio nyoka, ni nguvu ya giza ambayo ipo kwenye kazi yako.
Kwenye biashara yako hakikisha unakabidhi kwenye madhabahu ambayo inawaka moto wa Roho Mtakatifu. Yawezekana hiyo biashara kuna nyoka anaitafuna bila wewe kujua. Kuna nyoka anayesababisha kuleta hasara bila wewe kujua, ili uweze kupigwa usimwamini Mungu tena. Hakikisha chochote unachokifanya kiungamanishe na madhabahu ya Mungu inayowaka moto. Wapendwa ambao mnasema mmeokoka, mnampenda Mungu, usifanye kitu bila kukiungamanisha na madhabahu. Usifanye chochote bila kuungamanisha na moto wa Roho Mtakatifu. Chochote unachokifanya hakikisha kuna moto wa Roho Mtakatifu unaowaka ndani yako. Biblia inasema nyoka alipopata moto, nyoka akatoka. Alipotoka nyoka, Biblia inasema akamzongazonga Paulo mikononi. Tukumbuke huyu nyoka ni nyoka wa sumu. Biblia inasema akamzongazonga, maanake alikuwa ni mrefu, akamzongazonga. Na watu wa mji ule walikuwa wanamjua aina yule wa nyoka. Walipomuona walikuwa wanajua kabisa lazima Paulo atagongwa. Sasa kilichosababisha nyoka simgonge Paulo akatupwa motoni na Paulo akufa ni kwa sababu Paulo na yeye ana moto wa Roho Mtakatifu ndani yake. Nyoka hawezi kumgonga mtu ambaye ana nguvu za Mungu. Narudia tena, nyoka ni nguvu za giza. Nguvu za giza zimtokapo mtu haziwezi kumwingia mtu mwenye nguvu za giza. Nguvu za giza haziwezi kumletea madhara mtu anayetembea na nguvu za Mungu. Ila ukiwa Mkristo jina hauna nguvu za Mungu, nyoka ni rahisi kukugonga. Kwa sababu nyoka, nguvu ya giza inapokuona, inaona moto ambao unatembea nao, inaona ulinzi wa malaika unaotembea nao. Ndio maana Mungu anasema tutakula vya kufisha wala vita tudhuru. Ndio maana anasema siku moja tutawakanyaga nge na nyoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuna mamlaka ndani yetu, tuna nguvu ndani yetu. Lakini hiyo nguvu haiji hivi hivi. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu anayefanya kazi usiku na mchana ndani yako. Biblia inasema nyoka akamzongazonga. Kwa hiyo kuna watu wengi sana nyoka anawazongazonga kwenye kazi zao. Nyoka anazongazonga mikono yao. Na hawa ninazungumzia watu ambao hawana nguvu za Mungu, ama watu ambao adui amewatega kwa namna tofauti. Nyoka akizongazonga kwenye mikono yako, ile baraka anayosema Mungu nitabariki kazi ya mikono yako haiwezi kutokea. Kwa sababu palipo na nguvu ya giza hakuna baraka za Mungu. Baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo nyoka anapokuzongazonga, nyoka anapokugonga, kuna sumu anaiachilia, kuna nguvu anaziachilia. Kuna watu mnaotaga usiku, nyoka anakuja anagonga dole gumba, anagonga mkono. Katika ulimwengu wa roho, manake tayari ameshaachilia sumu kwenye hiyo mikono. Anaposema mikono ni eneo lako la uchumi, eneo lako la kujishughulisha, eneo lako la kupata kipato. Kuna watu mnaotaga nyoka hagongi sehemu nyingine, anagonga mikono au miguu. Ina maana kubwa sana hiyo ndoto. Na kuna wengine mnafika mpaka mnasikia kama maumivu kabisa, umegongwa na nyoka. Sio nyoka wa kawaida, ni nyoka wa kiroho. Kuna kitu kimefanyika rohoni. Kuna watu wanagongwa vidole, kuna watu wanagongwa kwenye mkono wake huu. Kuna watu wananyang'anywa vitu, wanaonaga wanahesabu pesa, afu nyoka anakuja anachukua zile pesa. Kuna watu wanafungwa mikono yao, wanaotaga wamefungwa mikono yao. Katika ulimwengu wa roho, mikono yako imezongwa na nguvu za giza. Nguvu za giza zinaweza kutokea kama kamba, kama nyoka, kama viumbe vingine. Zote hizo ni aina ya nguvu za giza, na zote zinamwakilisha adui, Shetani. Biblia inasema nyoka akamzongazonga Paulo. Mikono ile ile iliyotumika na Paulo kuleta kuni, kukata kuni, ndio mikono hiyo hiyo adui anataka kuizongazonga. Anataka kumdhoofisha ili kesho Paulo asiweze kwenda kukata kuni tena, ili kesho Paulo asiweze kwenda kufanya kazi tena. Lakini alikuja kipindi ambacho ni usiku, kipindi ambacho umelala, kipindi ambacho umepumzika. Hakikisha kabla hujaenda kulala unaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu na ulinzi wa malaika, ili adui asije katika ndoto akaleta uharibifu kwenye maisha yako. Hakikisha unajikabidhi kabla hujafunga macho, ili adui asilete uharibifu wa namna yote. Walipolala, Biblia inasema walipolala ndipo adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo uharibifu wa adui siku zote unamsubiriaga mtu akiwa amerelax, mtu akiwa amekaa. Paulo ameshaweka kuni kwenye moto, ana relax, nyoka akatoka. Nyoka kuwafuata watu wengine, nyoka akamfuata Paulo. Paulo yule aliwaambiaga watu hakuna hata mmoja atakayepotea, hata unywele mmoja utakaopotea, sisi sote tutasalimika. Watu zaidi ya 200 walikuwa wafungwa na kupelekwa Rumi.
Wote nyoka kuwafuata, akamfuata Paulo mwenye kitu cha kimungu. Sikiza nikwambie, majaribu, shida, adha, mikosi, magonjwa hayafuatagi watu wa kawaida, wanafuataga watu ambao wana kusudi la Mungu ndani yao na kuna sehemu wanasogea. Adui hayuko after losing people. Adui hayupo after watu wa kawaida. Adui yupo after watu ambao wamebeba kitu cha kimungu. Unawezekana ukajiona kabisa sasa hivi, mbona sasa mimi nateswa na umaskini, nateswa na shida, nateswa na magonjwa. Adui amekiona ambacho kinatakiwa kwenda kutokea kwenye maisha yako. Amepiga picha miaka 5 mbele unaenda kuwa nani? Ingawa sasa hivi hujioni wewe ni nani, lakini adui ameshakuona. Anachokisababisha ni kukuzongazonga sasa hivi ili kile kitu ambacho Mungu amesema kitokee kwako kisitokee. Unachotakiwa kujua kwamba hapa hii shida unayopitia kuna nyoka tayari yupo hapa. Hii haya matatizo unayopitia haya tayari kuna nyoka hapa amenizonga. Hii kukosa kwangu ajira hapa kuna nyoka amenizonga. Kushindwa mimi kusogea kuna nyoka amenizonga. Kushindwa kupiga hatua kuna nyoka amenizonga. Lazima ifike muda ujue kabisa hii sio kitu cha kawaida, kuna kitu cha kiroho kinachoendelea. Biblia inasema hivi, nyoka akatoka akawacha wengine wote, akamtafuta Paulo alipo, akamtafuta mtu mwenye kusudi la Mungu alipo, akamtafuta mtu ambaye anamcha Mungu alipo, akamtafuta mtu ambaye anajua ana kitu cha kimungu. Huyo ndiye adui alidili naye. Adui adili na mtu ambaye ni wa kawaida. Narudia tena, adui adili na mtu ambaye hana kitu. Huyo tayari ameshamuini. Adui siku zote yuko after mtu mwenye kitu. Sikiliza, Daudi alipokuwa anataka kupakwa mafuta, kabla ya kupakwa mafuta, kuna dubu alikuwa anashindana naye, kuna simba alikuwa anashindana naye. Ni kwa sababu gani? Adui alikiona kitu ambacho Daudi anacho ndani yake, akajua kabisa baada ya miaka 17 huyu kijana au 13 huyu kijana anakuja kuwa mfalme. Cha msingi nipambane naye sasa hivi kabla hajakaa kwenye kiti cha ufalme, ndio nimeshamuondoa. Siku zote ukiona mapambano kwako yanazidi, ujue una kitu cha kimungu ambacho adui anakiwinda. Adui hawindi vitu vingine, anakuwinda wewe. Anajua kabisa unahitaji fedha ili huduma iweze kusogea, uweze kununua vitu, uweze kununua vyombo, uweze kujiendesha maisha yako. Adui ataweka ugumu kwenye uchumi, na unajua na sauti ya Mungu, unaota, unaona vision, atapigana nawe kwenye uchumi. Anajua kabisa akikuangusha kwenye uchumi huwezi kusogea. Akikuangusha kwenye uchumi utagombana na mke wako. Mke wako atakwambia kila siku unahubiri, hatupate hata sadaka za kununua chakula, watoto hawasomi vizuri, watoto tunalala nyumba mbovu. Atakwambia katafute kazi ya kawaida, utaacha kusudi la Mungu, utaenda kutafuta kazi ya kawaida. Ndicho adui anachokiwinda. Adui akijua kabisa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ataleta disappointment kwenye biashara kuliko kuajiriwa, kwa sababu anajua kwenye kuajira hamna calling yako, ila kwenye biashara kuna calling yako. Adui akijua kabisa wewe umedesigniwa kukaa ofisini, yaani utapata vyeo, utaongezeka kwa mtu mkubwa kupitia ofisi, adui ataleta disappointment ofisini. Ndipo kila ofisi unafukuzwa, wanakuandikia ripoti mbaya na unajibidisha. Jua kabisa hiyo ni vita ya kiroho, adui anazongazonga kazi yako. Ndio maana nimesema leo tunaenda kuomba. Popote adui alipokaa, popote adui alipokuzongazonga kwenye mikono yako, tukamuondoe, tukamuondoe. Biblia inasema Paulo akamtupa katika moto. Paulo akamtupa yule nyoka katika moto. Maanake kitu pekee adui ambacho tunaweza kufanya ni kumtupa, kumkemea, kumwambia toka, anatoka. Nguvu yote ya giza ambayo imekushika, kitu pekee sio kukaa nayo, kitu pekee ni kuitupa motoni, kitu pekee ni kuisukuma, kitu pekee ni kuiamrisha itoke, kitu pekee ni kuiambia niachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na leo tunaenda kuita jina la Yesu, ambalo hilo jina likiitwa, hakuna nguvu ya giza ambayo imekaa kwenye mikono yako itakaa. Kila ukomo, kila aina yoyote ambayo adui amekutesa nayo, kila kinachoshikilia uchumi wako, kila kinachozuia usiweze kupiga hatua, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo vinaenda kukuachia. Ni kwa sababu gani? Tunamtoa, tunamsukuma aingie kwenye moto. Na nitakapoita moto wa Roho Mtakatifu, kama una shida kwenye eneo lako la uchumi, kama adui amekamata hiyo mikono, kama adui amezongazonga hiyo mikono, nitakapoita jina la Yesu na moto ulao, utaanza kuona mikono yako ikipata shida. Utaanza kuona kuna nguvu inapita kwenye mikono yako. Utaanza kuona kuna vitu vinaachia.
Na ninazungumza, kuna watu wengi sana mnaotaga usiku nyoka, nyoka wanaokuja kwenye mikono, wanaogonga mikono, wanaokufunga mikono, unaota wamefungwa makamba, unaota nyoka amefunga mikono afu kichwa chake kinautafuta usura yako. Hao wote ndio hawa wa Paulo. Swala ni kuwatupa motoni. Na ukienda Biblia inasema tena, wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu kuwa ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari haki haimwachi kumtafuta. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Umeona? Wenyeji wa mji ule walikuwa wanamjua yule nyoka. Ndio maana walipoona hajapata madhara wakamuita Paulo Mungu, kwa sababu yule nyoka alikuwa ni sehemu ya miungu katika ile sehemu. Manake nyoka alipomwona mtu mwenye nguvu za Mungu ameingia kile kisiwa cha Melita, yule nyoka alikuwa yuko maeneo yale, anaonekana ni nyoka, lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni nguvu ya giza kukilinda kile kijiji na miungu yao. Kwa hiyo yule nyoka alikuwa ni sehemu ya miungu, ndio maana alikuwa akitokea kwa mtu lazima mtu afe. Yule nyoka alikuwa sio nyoka wa kawaida, anaonekana kama ni nyoka, lakini hapii kwa watu, ila akitokeza kwa mtu lazima aondoke na uhai wake. Na ndio maana wale wenyeji walipomwona yule nyoka amekuja kwenye mkono wa Paulo, wakajua Paulo hawezi kuishi. Na Paulo alipomsokota hapo, wakazidi kumtolea macho, wakaona hajafa. Biblia inasema wakamuita Paulo Mungu, kwa sababu wanasema haijawahi kutokea kitu cha namna hii. Maana yake nguvu za giza zipo. Unapoingia kwenye eneo hilo la ushindani kwenye biashara, kuna miungu iko hapo. Alafu mtoto wa Mungu una nuru, unapoingia adui anaweza kushindana na wewe, anataka uondoke ili aendelee kumiliki lile eneo. Unapokuja na nguvu za Mungu alafu wewe sio mtu wa kwao, nguvu za giza zinaanza kusimama kinyume na wewe. Ukianza kuona unaingia sehemu kuanzisha huduma alafu hakuna upinzani, ujue wewe ni mtu mdogo sana kiroho, uko sawa sana wao. Ukiingia kwenye biashara, hiyo biashara mpenye tu kikawaida, kuna kitu kiko sawa. Resistance ni kiashiria kimojawapo kutuonyesha kwamba sehemu hii kuna nguvu za giza na nikizishinda nimeteka ile eneo lote. Ukianza kuona vitu vinaenda tu kikawaida kawaida, huombi, haufungi, haumtafuti Mungu, haufanyi vitu vya kimungu kusababisha usogee, alafu vitu vinaenda, kuwa makini, anguko lako ni kubwa sana. Vitu vya kiroho vina ushindani kwa sababu ni ulimwengu mbili tofauti. Kuna ulimwengu wa nuru na giza, wote ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila mmoja anashindana kupata territory ya kumiliki. Kila mtu anataka kuestablish kingdom yake. So na wewe usijione upo kirahisi rahisi, ujue upo katika ushindani na adui anashindana na wewe kuweza kukuondoa. Alipoingia Melita Paulo, nyoka akaanza kumzongazonga, nyoka akataka kumshika, nyoka akataka kumuua. Kilichomsaidia Paulo, alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, alikuwa na moto wa Roho Mtakatifu na uwaka ndani yake. Ule moto ukamteketeza yule nyoka, ule moto ukamuondoa yule adui, ule nyoka kufukuza zile nguvu za giza. Ndicho ambacho leo ninaenda kukifanya kwako. Muda huu nataka nikaombe na wewe. Inawezekana kuna nguvu za giza nyingi sana zinakusumbua, na nitaombea sana kuhusu uchumi wako ambao adui ameushika akauachie. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ananitazama usiku wa leo, yeyote anayenitazama usiku wa leo na anajaribu kutoka kwenye hiyo situation ya wezi, huyu nyoka ambaye anamzongazonga, nyoka unayemzongazonga mtoto wa Mungu, nyoka unayezongazonga uchumi wa mtoto wa Mungu, wewe nyoka uliyeleta madhara kwenye afya ya mtoto wa Mungu, wewe nyoka uliyeleta madhara kwenye uchumi wa mtoto wa Mungu, wewe nyoka uliyeleta madhara kwenye biashara ya mtoto wa Mungu, wewe nyoka uliyeleta madhara kwenye kazi ya mtoto wa Mungu, popote pale ulipo, wanaonisikia, wanaonitazama kwenye eneo lolote, ninaachilia huo moto wa Roho Mtakatifu sasa kwenye hiyo mikono, huo moto ukawake kwenye hiyo mikono, huo moto ukawake kwenye hiyo mikono, huo moto ukawake. Yeyote anayezongwa zongwa na nyoka, yeyote aliyegongwa na nyoka, yeyote aliyepata madhara ya nyoka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya adui, Kila nguvu ya adui inayozonga mikono ya mtoto wa Mungu, yeyote aliyeota nyoka anamgonga, yeyote na aliyegongwa na nyoka usiku alipokuwa amelala katika ndoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaachilia moto ulao, ninaachilia moto ulao, ninaachilia moto ulao. Huu moto unaenda na kuteketeza kuanzia sasa. Huu moto unaenda na kuchoma kuanzia sasa. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyokaa sehemu yoyote, iliyoharibu sehemu yoyote, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu sasa kwenye hiyo mikono. Inaanza kuwaka moto, hiyo mikono inawaka moto, hiyo mikono inawaka moto, hiyo mikono inawaka moto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninazidisha huo moto ulao, ninazidisha huo moto ulao, ninazidisha huo moto ulao kwenye hiyo mikono, moto ukawake kwenye hiyo mikono, moto ukawake kwenye hiyo mikono, moto ukaongezeke kwenye hiyo mikono, moto ukazidi kwenye hiyo mikono, moto ukapande zaidi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho adui umeleta, kila aina ya uharibifu ambao umeuleta, kila aina ya uharibifu ambao umeuleta, kila aina ya uharibifu ambao umeuleta, ninauteketeza sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninauteketeza sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyo ni mtoto wa Mungu, sio mtoto wako. Huyo ni mtoto wa Mungu, sio mtoto wako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, check out. Ninakutupa motoni sasa, ninakutupa motoni sasa. Huo moto kuteketeze, huo moto kuteketeze, huo moto kuteketeze. Unaachilia hiyo mikono kuanzia sasa, unaachilia hiyo mikono kuanzia sasa. Ninakuhesabia mpaka tatu, unatoka. 1, 2, 3. Out in the mighty name of Jesus. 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 Unakuwa huru kuanzia sasa. Unakuwa huru kuanzia sasa. Unakuwa huru kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya kumfungua mtoto wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu mtoto wako amefunguliwa. Kuanzia sasa yuko huru. Nyoka wote ambao mmezingira hiyo mikono mnaachia, na baraka za Mungu zinaanza kuflow. Baraka za Mungu zitaanza kuflow bila huzuni, bila matatizo, bila shida. Zitaanza kupatikana juu ya mtoto wako, kwa sababu huyo nyoka ametoka, amechomwa, mikono yake iko huru sasa. Vitu vitaanza kuonekana, matunda yataanza kuonekana, faida itaanza kuonekana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umefanya. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umemfungua. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu amewekwa huru. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu yeye wa leo sio yule wa jana. Yeye wa kesho ni tofauti na yule wa nyuma. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza breakthrough kwake. Ninatangaza kuendelea kwake. Ninatangaza kuchanua kwake. Ninatangaza kufanikiwa kwake. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Baba, asante kwa sababu umemfungua mtoto wako. Kuanzia sasa atakuwa huru. Hakutakuwa na shida wala misiba. Hakutakuwa na tabu. Atasogea, ataenda. Ataanza kuona faida ya mikono yake. Ataanza kuona baraka kwenye mikono yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye tumekuwa pamoja kwa muda huu wote. Hakikisha unajiungamanisha na sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Ninaamini umefunguliwa. Ninaamini Mungu amekuweka huru. Na ninaamini umekuwa mtu wa tofauti. Mungu akubariki. Namba zetu ni hizo hapo zinapita, 0742 22 22 82. Ukituma utaona jina imetokea Reality of Christ. Mungu akubariki. Tuonaneni Ijumaa nyingine tena wakati na muda kama huu. Amen.